بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة عباد الله، حديث في صحيح مسلم. Enyi ndugu zangu katika iman, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ipo katika kitabu cha Sahihi Muslim. Yaqra'uhu an-nas wa yasma'una sharhahu, wanaisoma hadithi hii watu na wanasikiliza sherehe yake na ufahamu wa hadithi hii. Wa ma'a dhalik, pamoja na hivyo, yafhamuna anna ad-din an tusalli wa tasum wa tahujju faqat, wanaondoka na ufahamu usio sahihi, wanaitakidi au wanadhania kuwa dini ni kusali na kufunga na kuenda ibada ya haji na kusoma Qur'an na kutoa sadaka fakat. Ndiyo hivyo maana ya dini. Kwa mmoja akisifiwa yule ana dini, maana yake ni anasali, maana yake ni kuwa anafunga. Wakaondoka na ufahamu huu uliokuwa batili. Pamoja na kuwa katika hadithi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kitu kilichokuwa ndiyo kipimo cha dini ya mtu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba ridwanullahi alaihim siku moja katika hadithi hii inavyoelezea, atadruna manil muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Almafhumu al-am, ufahamu mkubwa wa wengi wa watu, aliyefilisika ni yule aliyekuwa na mali alafu akapoteza mali yake. Fulani kafilisika, yani la mala la itlaqan, ni kuwa hana mali kabisa, huyu kafilisika. Ndio ufahamu wa wengi wa watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake, ataduruna manil muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Na masahaba ridwanullahi alaihim wakajibu kwa ufahamu wao, almuflisu fina man la dirham la wala mataa, aliyefilisika miongoni mwetu tunavyojua sisi ni yule ambaye hana dirham, aina ya hela, kwa maana hana hela wala hana mali ya aina yoyote, huyo ndiye aliyefilisika. Walimjibu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyefilisika kwa muda. Wakamjibu aliyefilisika ambaye huenda baadaye akatajirika. Wakamjibu aliyefilisika katika kipimo cha maisha duniani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu aliyefilisika kwa kipimo cha mbinguni, sio cha ardhini, kwa kipimo cha kuwa aliyefilisika huyu hawezi kutajirika tena, ndiyo milele kafilisika. Aliyefilisika huyu kufilisika kwake yudkhiluhu nar, kutamuingiza motoni. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innal muflis, kwa hakika aliyefilisika, man yati yauma alqiyama, Ni yule atakayekuja siku ya Kiyama bisala, atakuja ana sala nyingi kasali, wa siyam, na anakuja kafunga huyu funga zote za Jumatatu, za Alhamisi, ayyamul bayd, akafunga za lazima, za faradhi na za sunna zote kafunga. Wa zaka, na akaja huyu katoa zaka katika mali yake kwa njia iliyokuwa kamilifu. Aliyefilisika anakuja na sala na funga na zaka, na kwa kipimo hicho anakuja na ibada nyingi na adhkar na kusoma Qur'an na kutoa sadaqat na kila lililokuwa akilifanya. Wayati qad kadhafa hadha waqad shatama hadha waqad safaka damu hadha waqad daraba hadha. Pamoja na sala zake na funga zake na zaka zake na ibada zake, anakuja amemtukana huyu, amemzulia huyu, amekula mali ya huyu kwa dhulma, amempiga huyu, amemuua huyu, amemsengenya huyu, amemsema vibaya huyu. Thumma yukhadhu min hasanati fayu'ta hadha min hasanati. Kinachotokea sasa, yanachukuliwa mema yake, wanapewa wale aliyowakosea kwa kuwatukana na kuwadhulumu na kuwapiga na kuwachukua haki zao na kuwasengenya na kuwafitinisha na kuwafanyia kila lililokuwa baya. Yachukuliwa sala zake, anapewa yule, ndiyo malipo kwa ubaya aliyowafanyia. Zinachukuliwa zaka zake, wanalipwa wale. Malipo ya siku ya Kiyama ni kwa wema na uovu. Fa in faniyat hasanatuhu, mema yake yatakapomalizika, ukhidha min khatayahum, sasa yanachukuliwa maovu ya wale aliyowakosea, anapewa yeye aliyekosea. Thumma yutrahu fi nnar, kisha atatupwa motoni. Wadhih kashams, hadithi imekuja wazi kama jua lilivyo. Insan, mwanadamu huyu yaghtab, anasengenya, anafitinisha watu, anagombanisha watu, anadhulumu watu, anachukua haki za watu, anazungumza na watu kwa vibaya na matusi na uovu. Thumma yusalli, kisha anasali huyu huyu, kisha anafunga huyu huyu, kisha anaenda haji kila mwaka, huyu anafanya hivi. Siku ya Kiyama akija huyu, haitomnufaisha sala yake, wala haitomnufaisha zaka yake, wala hazitomnufaisha sadaka, wala hayatomnufaisha mema aliyoyafanya kwa uovu aliyowafanyia watu. Ad-din fil muamala, dini ipo katika muamala, dini ipo katika kuishi na watu kwa wema na ihsani. Dini antakuna sadiqan, ni ukawa mkweli katika maneno yako. Dini ni ukawa mwaminifu kwa vile ulivyoaminishiwa na watu. Dini ni kuwa mwema, ukawa mwenye huruma, ukawa mwadilifu, ukazungumza na watu vizuri. Hadha huwa din, hii ndiyo dini kweli. As'aluka billah, fama faidatu sala, niambie nini faida ya sala ikiwa ni muovu na mchafu na waishi na ugomvi na watu? Niambie nini faida ya funga ikiwa wewe ni mwenye kudhulumu haki za watu? Niambie nini faida ya haji ikiwa ni mwenye kibri na dharau kwa watu? Nini faida yake? Utakapokuwa mwema na mkweli ukaishi na watu vizuri, indaidhin tasihu sala, hapo ndiyo sala inaikakunufaisha, hapo ndiyo funga yako itakaposi inaikakunufaisha. Kuna watu miongoni mwetu wanawasalia watu wengine, kuna watu miongoni mwetu wanawafungia watu wengine, kuna watu miongoni mwetu wanatoa zaka lakini wanawatolea watu wengine, na kuna watu kila mwaka wanaenda kufanya ibada ya haji lakini wanawahijia watu wengine kwa vile wanavyowakosea watu wengine. Siku ya Kiyama ibada zao ndiyo itakuwa malipo kwa wale waliowakosea. Ad-din muamala, dini ni muamala, ni kuishi na watu ndiyo dini. Ukazungumza na watu vizuri ndiyo dini. Ukawa mnyenyekevu kwa watu ndiyo dini. Ukaacha kiburi na dharau ndiyo dini. Billahi alaikum.
Maana hii ya dini wengi wa Waislamu hawaielewi. Yadhunnuna anna kullu man dakhala almasjid wa salla fahuwa muslim, wanadhania kila anayeingia msikitini akasali ndiyo Muislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ni nani Muislamu. Anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule watu watakaosalimika na yeye kutokana na ndimi yake na mkono wake. Watu wakawa katika salama kutokana na maneno yake machafu, watu wakawa wako katika salama kutokana na dhulma ya mikono yake. Asiwadhulumu watu wala asiwazungumzie watu kwa uovu na uchafu. Hadha huwa almuslim. Walmu'min man aminahu nnasu ala amwalihim wa a'radihim, na muumini ni yule ambaye watu watajiaminisha kwake yeye kutokana na mali zao na heshima zao na vitu vyao. Mtu akawa na amani, huyu nampa mali yangu, nina imani naye, nina utulivu naye. Sayyidina Jaafar alipoambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba waende Habasha, walivyofika Habasha, mfalme wa Habasha akawauliza akawaambia, nisifieni mtume wenu yuko vipi? Nyinyi mmetoka Maka, mwatuambia kuna nabii, kuna rasuli huko, na kilichowatoa ni maudhi ya watu wenu mkakimbilia kwangu. Naambieni, akhbirni an rasulikum, naambieni kuhusiana na mtume wenu na nabii wenu yukoje? Maqala fina rajulan yusalli, ba'atha Allahu fina rajulan yusalli. Walivyoanza kumsifia hawakusema wallahi kuwa Allah katutumia mtu anasali au akatutumia mtu mtume anafunga. Hawakuanza na hayo. Qal, akasema Sayyidina Jaafar radhiyallahu anhu, kunna qauman ahlul jahiliya naakulu almaita wa na'budu alasnam wa na'ti alfawahish. Sisi tulikuwa watu wa zama za ujinga, tulikuwa katika upumbavu na ujinga mkubwa, tunakula vibudu na tunaabudu masanamu na tunaendea maovu na machafu, wanuqatia arrahim, na tunakata udugu, wanusiu aljiwar, na tunaishi vibaya na majirani. Hadhihi jahiliyatu akhlaqiya, huu ni ujinga wa kitabia ndo waliosema tulikuwa nao huu. Hata ba'atha Allahu fina rajulan, mpaka Allah akatutumia sisi mtu, naarifu madha, naarifu amanatahu wa sidqahu wa afafahu wa nasabahu. Akatutumia mtu twamjua ukweli wake na uaminifu wake na wema wake na nasabu yake. As-Sadiq al-Amin, alikuwa ni mkweli mwenye ulimi uliokuwa msafi na mwaminifu. Faamarana, akatuamrisha sisi. Madha awalu ma qala, jambo la kwanza wakasema ni lipi? Faamarana bisidqi alhadith, akatuamrisha tuzungumze mazungumzo yaliyokuwa kweli. Wa adau al-amana, na tutimize amana na ahadi tunazozitoa. Wasilatu rahim, na tuunganishe udugu wetu. Wa husnul jiwar, na tuishi na majirani vizuri. Walkafu anil maharim waddima, na tujizuie na yale yaliyokuwa ya haramu na kumwaga damu. Wanahana anil fawahish wa qawlu zur, na akatukataza sisi na maneno ya uongo na uovu na uzushi na alfawahish, na yaliyokuwa maovu na mabaya na machafu. Ad-din istiqama, amana, sidq, iffa. Dini ni kuwa na istiqama na uaminifu na ukweli na wema na uadilifu na wema. Hadha huwa din, hii ndiyo dini wenyewe. Dini hii ndiyo inamuinua mtu akawa wa juu. Dini hii kwa mfumo huu ndiyo inaowafanya watu wakaingia katika dini yetu afwaja, makundi kwa makundi. Ama waqiuna, ama ukweli wa dini tunavyoishi nayo, adawat ni uadui baina yetu, ightisabu amwal ni kupora mali za watu, ni kudhulumu watu, ni maneno machafu. Wa fi nihaya nusalli, na mwisho ya yote hayo maovu ya maneno na vitendo tunaswali. Wa fi nihaya nasum, alafu mwisho tunafunga, hakuna neno. Wa fi nihaya naqra'u alquran, alafu mwisho tunasoma Quran. Hadha laysa huwa ad-din.
Wallahi hii siyo dini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Al-insan yata'allaq bi akhlaqihi la bi ibadatihi. Muislam anainuka na anakuwa juu kwa tabia zake njema, sio kwa ibada anazozifanya katika msikiti au nyumba. Bi akhlaqi, kwa tabia zake anazoishi na watu, ndiyo jambo litakalomuinua katika jamii akawa wa juu. Ashaitanu daiman yuhimu linsan, shaitani daima anakuja kwa mwanadamu na kumpa dhana kuwa ad-din, dini hasa ni kusali na kufunga na kutoa zaka na kwenda ibada ya haji, hiyo ndiyo dini. Akikujia shetani mwambie sahibu din huwa sadiq, mwenye dini kweli ni yule aliyekuwa mkweli, aliyekuwa mwaminifu, aliyekuwa pamoja na hivyo taban yusalli maa, na haachi sala pia, usinielewe vibaya. Marfudh aslan, halipokelewi wala halikubaliwi tukasema fulani ana dini azungumza vizuri lakini hasali. Halipokelewi pia hilo, wala halikubaliwi tukasema fulani ni mwaminifu na ni mkweli lakini hafungi. Ukamilifu ulioje, akawa anasali, anafunga na ni mkweli na mwaminifu. Hakadha yaktamilu din, hivyo ndiyo dini inavyokamilika. Anasali na ni mkweli, hafanyi moja akaacha jingine, anafunga na ni mwaminifu na ni mwema na anazungumza vizuri na watu. Mambo haya yaende sambamba. Ibada ambayo itahusiana baina yako wewe na Mola wako na ibada itakayofungamana wewe na mja mwingine katika muamala, vyatakiwa viende sambamba. Kwa hiyo haingii akilini kwa binti tukamsifia tukasema yule binti ni mkweli na ni mwaminifu, lakini hajitandi tu. Wema wote utaporomoka kwa maovu anayoyafanya. Fulani, binti fulani azungumza vizuri lakini avaa nguo za kubana, la imshi maana, haiwezi ikaenda pamoja hivyo. Anajistiri, anavaa vizuri yule binti na anazungumza na watu vizuri, hatoi nywele yake nje, anajistiri, anavaa hijabu vizuri na anaswali kwa wakati, anafanya ibada zake vizuri. Hakadha yaktamilu din. Ili unifahamu vizuri, dini sio muamala peke yake ukaacha ibada, bali ni ibada zinazoambatana na muamala, na kipimo cha dini ndiyo muamala. Ukitaka kumpima mtu mwenye dini, mwangalie azungumza na watu vipi, kwa sababu sala anazoziswali ndiyo zitakazomkataza na maovu na machafu, kama kweli anaziswali inavyotakiwa, na funga anayofunga ndiyo itakomjalia akawa mcha Mungu na mwema, na haji anayofanya ndiyo itakomfanya akawa mnyenyekevu na mpole kwa watu, na zaka anayoitoa ndiyo itakomfanya akatakasika yeye na mali yake. Asahaba ridwanullahi alayhi, masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, walifahamu dini ni ipi hasa, na ndiyo ikawa sababu ya wengi wa watu kuingia katika dini yetu ya Kiislamu, muamala walioishi. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwavutia watu katika dini kwa tabia zake kabla hata ya kufungua mdomo na kuwalingania. Tabia zake ilikuwa tayari yawafanya watu wavutike katika dini. Ama hali yetu kwa sasa hivi, Na wallahi naamini kuna baadhi ya watu wamekinaika na dhana hii. Unaweza kumkuta mmoja akasema, mimi kazini sitaki mtu aliyekuwa na dini. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyekuwa na dini ni mvivu, sio mwaminifu, ni tapeli tapeli, ni muongo. Kwa miamala yetu tunayoishi na watu, mtu mwenye dini akisema kauli yake mpaka umwambie apia. Kwa nini apie? Muislamu hawalinganii tena watu kwa tabia zao. Wallahi habari twazisikia saa hivi, watu wa Europe wanaslimu sana. Unaweza ukakutana na binti kaingia katika dini ya Kiislamu, kaingia katika dini ya Kiislamu. Na wewe chunguza na angalia, wale waliokuja kuisoma dini wakasilimu wakarudi katika Uislamu ndio washikamana na dini kuliko wale waliozaliwa katika Uislamu. Anaingia katika Uislamu na anaukubali Uislamu kwa sababu kausoma katika vitabu na akaisoma sira ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akaisoma Qur'ani ilivyo kweli. Wallahi nafikia kuapia nikasema wallahi thumma wallah, lau kama angetaka kuingia kwenye Uislamu kwa kutuangalia tabia zetu na tunavyoishi sisi, ma aslamat, wallahi asingesilimu. Kwa kutuangalia hali zetu sisi ndo tunavyowakilisha Uislamu hivi. Anakuja mmoja katika nchi ambazo zahesabiwa kuna Waislamu wa kuzaliwa, wallahi yatasaal, anajiuliza binti huyu au Muislamu huyu, shekhe, huu ndio Uislamu? Hawa ndio waliozaliwa katika Uislamu? Shekhe, hawa ndio mabinti wa Kiislamu wanavyojiremba na kujipamba wakitoka nje. Anakuja na haya yake na hijabu yake na heshima, kajifunza tu Uislamu huyu. Wallahi tumekuwa hatuulinganii Uislamu kwa vitendo vyetu, wala hatuuwakilishi Uislamu inavyotakiwa. Ukweli tuambiane, wengi wetu ni Waislamu kwa majina, tabia mbovu, chafu. Wengi wetu sio waaminifu. Ukapewa mali ya mtu hii utaiba. Wengi wetu sio wa kweli katika maneno yao, longolongo na utapeli mwingi, Waislamu hao. Wallahi nakutana na mtu mmoja anambia, dukani kwangu bora ni mwajiri mtu ambaye si Muislamu, namuona ni mwaminifu kuliko kijana wa Kiislamu. Ataniibia, atanidhulumu, atanifilisi duka langu. Wenil amana wenil ifa, aina al-amana? Uko wapi uaminifu? Uko wapi ukweli? Uko wapi ifa? Thumma nihaya nusalli, kisha mwisho tunafanya nini? Tunaswali. Ndiyo dini yetu imeishia kuswali na kufunga na kutoa zaka na kwenda ibada ya haji. Aina almuamala? Uko wapi muamala? Bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo mangapi? Matano. Sio mambo matano ndiyo Uislamu. Mambo matano ndiyo nguzo yanauinua Uislamu. Kama ni nyumba, tukisema nguzo za nyumba, sio nyumba, ni nguzo zilizoisimamisha nyumba. Na Uislamu umesimamishwa kwa nguzo tano. Zile nguzo tano sio Uislamu, ndio zinazosimamisha Uislamu. Ad-din muamala, zile nguzo tano za kutakia wewe zikulee, uwe na muamala mzuri na watu, uwadhanie watu vizuri, uishi nao kwa wema na ihsan, uwe na huruma na wao. Thumma yati yauma alqiyama, kisha mmoja wetu atakuja siku ya Kiyama bisalatin, atakuja na sala nyingi alizosali, wa siyami, atakuja na funga aliyofunga, wa zaka, atakuja na zaka aliyoitoa, wa haji, atakuja na ibada ya haji aliyoifanya, wa qira'atu alqur'ani wal adhkar, atakuja na Qur'ani aliyoisoma na adhkari nyingi alizozifanya na kukesha usiku kwa kusali.
Thumma qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha, kisha atakuja pia amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amechukua mali ya huyu, ameiba kwa huyu. Fayuta hadha min hasanati, kisha malipo itakuwa yale mema aliyoyafanya, sala zake na funga zake zitachukuliwa, watalipwa wale uliowakosea katika miamala, wale uliowatukana na kuwasema vibaya na kuwazulia, wale uliowadhulumu na kuchukua mali zao na haki zao, wale uliowapora mali zao, watalipwa. Fa in faniyat hasanatu, mema yako yakimalizika, sala zako zikimalizika katika kulipa madeni yale, ukhidha min khatayahum, kisha yatachukuliwa maovu ya wale uliowakosea, maovu yale utapewa wewe. Thumma yutrahu fi nnar, kisha huyu muovu kwa madhambi aliyoyafanya ataingizwa motoni. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.